Sasa Gachagua yeye mwenyewe hawezi akaita Uber sababu yeye hana account hapa. Ukiita Uber hapa sio ati unapea mtu cash, hapana. Ukiita Uber pesa inatolewa kutoka kwa account immediately, instant ka ndio huyo mtu akuje. Kama una pesa hawezi kuja kukuchukua, lazima pesa ikuwe kwa account. So kwa Rigathi Gachagua hapa ni ngumu yeye mwenyewe Rigathi Gachagua kuita Uber sababu hana account hapa. Na kukua account hapa sio kama kitambo, lazima ukuwe na social security, ukuwe na papers ya kukaa America ndio ukuwe na social security nowadays. So ni ngumu kwa Gachagua hata kuorder food unless aende anunue cash. America hapa watu wanaenda na shift, mama papa, saa ingine wote wako kazini saa hii, yeye amepaki nyumbani na bibi yake mama Gachagua na bibi yake. Saa ingine ile chakula walikula jana iko kwa fridge, alafu wa warm up kwa kule, ama bibi yake amupikie wakule, sababu hapa watu huenda na shift, hakuna mtu anajali Gachagua. Saa ingine penye anaishi watu wako kazini, hawezi kaa nyumbani kuchunga Gachagua. Ndio maana unaona anatembea kwa park. Saa hii ni summer hapa, kila pahali iko park, anaweza tembea miguu, atembea nyorosha miguu, ndio unamuona. Sio vile mlikuwa mnasema ati oh, yeye ako na security, hakuna. Mnaona vile anatembea, ni yeye na bibi yake wawili kwa park, wanakutana na wazungu, anatembea hapa, wakichoka wanakaa chini kidogo, sababu joto ni mingi. So Gachagua ni yule mtu maisha yake amereduce, amekuwa mtu kidogo sana. Yeye sio official kutoka Kenya, recognized by any government or any city penye yako. Nobody recognized Gachagua sababu yeye hajulikani. Yeye ni kama mzee wa Nyahururu anauza makaa, ametembea, amekuja kwa relative hapa kwa watoto yake kusalimia. Hakuna tofauti na yeye na Gachagua. So Gachagua penye ako saa hii ako na shida mingi. Saa hii ni kuombaomba, ati watu wakienda kumuona wampee pesa. Pesa yeye anahitaji pesa mingi sana. Ni pesa amekuja kutafuta sababu vitu yake haiko mzuri. Uhuru alifreeze pesa yake, sijui kama alipata. Saa hii hafanyi kazi. Yeye is soliciting money from people na njia ingine mingi. Sasa anaenda Texas watu wampee pesa, akimaliza aende Georgia penye iko Wakikuyu, sababu yeye ni mtu ya ukabila. Lakini Wakisii wengi wamemjua. Vile Matiang'i amekuja amemspoilia sasa, amemharibia. Matiang'i anaenda kwa Wakisii kama this week atakuwa Minnesota huko naye. Wote wamekuwa ni omba omba. Gachagua saa hii ni omba omba. Gachagua yani hana namna. Angekuwa hapa karibu mimi Cosmo, sababu siasa haina uadui. Angekuwa hapa karibu ningemwambia semechi huko wapi? Nipe hiyo address. Ningemwendea tu mwenyewe huko nimlete hapa na akule, bibi yangu amupikie. Wambui amupikie mukima akule. Sababu siasa tunaweka kando. Saa hii sio mtu special, hana chake. Gachagua ameisha kabisa. Hii Amerika vile amekuja ndio imemtoanisha, ameonekana kama mtu bure. Watu wamemjua, kumbe Gachagua ni kimuntu kidogo. Walikuwa wanadhania ni mtu special. The 2 days alikuja watu kuona Gachagua, Gachagua, saa hii ameisha kabisa. So ndio mwelewe nyumbani. Gachagua ni mtu kidogo kabisa. Na wengine hapa watu wamesoma sana kuliko Gachagua, wanamsoma, wanampimia, wanamuangalia vile anaongea. Wengi wana conclude wanasema huyu hatoshi, afadhali Ruto kuliko huyu. So fitina yake huwezi kutoa nyumbani uletee wa Amerika hapa. Sisi tumekaa Amerika, sisi ni mang'aa. 30 years, we are going more than 30 years. We know the system. Unakuja hapo unaanza kuongea Kikuyu, niliwaambia watu immediately. Nikasema sasa unaleta kuja kuongea Kikuyu, kila mtu saa hiyo naona anamumulika. Unakuja kutanganya ati 80% ni kwa Kikuyu ndio hata wanatoa pesa mingi na Wakisii ndio utoanga pesa zaidi kuliko mtu yote Kenya. Ile pesa inatumwa hapa na Wakisii. Business. Wakisii ndio wengi hapa wanafanya biashara na nini na nini. Kama ni upande ya trucking, Wakisii ndio hata namba moja. Watu hapa Marekani ni hivyo ni hivyo. Usikuje useme ati kabila yako ati unaleta ukabila hapa ati oh, Wakikuyu ndio wengi bila kujua. Lazima usome nani alikuambia, sababu America ukitoka Kenya record ina indicate the number of Kenyans living in the US. Hawasemi ati kuna the number of Kikuyus, Kisiis, Luhyas or whatever.
Nani alikuambia Gachagua ati kwa Kikuyu ndio wengi? Ukabila ndiye imekuua ndugu yangu, yaani umeisha completely, hauna kitu. Bila mtu kukuchukua kwa nyumba akupeleka pahali, hauna pahali unaenda. Hii Amerikani unakaa, you are stuck. Na hapa Amerika watu kanafanya na schedule, wako makazini saa hii, watu wote wako kazini, hawakai nyumbani ati Gachagua hako, hapana. Maybe over the weekend ukiona huko Texas ndio watu wakuje kuona, wacha tuone Gachagua mkabila. Watu wengi hata Wakikuyu siku hizi watu wakiongea wanasema yenyewe Gachagua ni mkabila. Ametukuta Amerikani kama tunapendana, analeta anakuja kuuza ukabila hapa. Huwezi tanganya watu kila mara. Umekuja na nini narrative ya kusema harambee mwizi, harambee muuaji. Mwizi yule ameiba zaidi Kenya hii ni wewe. Na ile mwizi ameibia wa Kenya, even half of Kenya nani, na ninasema mara mingi ni Uhuru Kenyatta. Ati paka Nairobi Expressway ni yao. Ati alikopesa, ati alifanya, hapana. Hamwezi mkamuita mwizi sababu ni muntu yako, ndio hiyo kabila. Before uite president mwizi, ita ndugu yako Uhuru Kenyatta ndio mwizi, family ndiye imeiba, imelalia mashamba ya Kenya, ati Nairobi Expressway, ile pesa ya Eurobond Raila alisema ilikulwa SGR. So wacha kuita president, ita mtu yako sasa kwanza. Before nyinyi kwa Kikuyu mwanze kusema one term nini nini, na Mungu kusema kwa Uhuru Kenyatta ama Kibaki. Na Kibaki ndiye alibia Raila kura, hata mbinguni hawezi ona. So mumezoea watu wengine. The number one notorious thief kwa Kenya mzima ni family ya Kenyatta. Ndio maana shida iko mingi. Lakini Gachagua hawezi sema hivyo. Gachagua atasema one term, mwizi hatari, one term, wewe Kasongo, muuaji. Nani aliua watu wengi? Matiang'i na Uhuru Kenyatta through Tana River, River Yala, Ngong Forest, Kijabe Forest. Ni nani? Tusiongee 2007 sababu Raila alishinda kura 1.8 million votes, alishinda Kibaki. Kibaki akaiba akakuwa sio nini. Kama Kibaki angeiba hata Kenya ingekuwa na amani. Yeye ndiye alileta maneno mingi, umwagaji ya damu, na hatutaki tuende huko, ndio maana hatutaki hiyo. Tumepona. Hatutaki kurudia hiyo. Ukifanya vitu namna hiyo hata kama umekufa huwezi enda mbinguni. Mungu hapendi hivyo. Tuheshimu yule ambaye anatuongoza na ni president. Tuheshimu Professor AKK, yeye ndio deputy president saa hii. Aongee soprano, aongee bass. Sasa Kindiki na Kalonzo Musyoka, nani anaongea soprano? Kindiki anaongea bass kuliko Kalonzo. Kalonzo ako na sauti gani? Huyu Justin Muturi ako na sauti ya aina gani? Hata itoki. Si sauti yake ni kama mwanamke. Yule Mithika Linturi anaongea bass, aongei? Hata avatari Kindiki anaongea vizuri. Kalonzo ako na sauti, sauti ya Kalonzo ni gani? Ni tena ama ni soprano? Ndio hiyo kusema ukweli. Na deputy president, the 60th president, Professor AKK ni mtu smart, ni mtu ambaye hapayuki kama Gachagua. Ni mtu unaona vile anapita Kenya mzima kuchangia chochote amepeleka huko inasaidia. Gachagua yeye amefanya nini? Amechenga mashule. Ni nini Gachagua amepeana watu? Amenunulia watu peremende ama ndizi? Hakuna. Alikuwa hii pesa alikuwa nayo. Alikuwa anakula yeye na bibi yake. Wa Kenya, msitanganyike. Ingine nataka kuonya na naendelea kusema, Wakisii wenzangu, kuwa na heshima kwa watu. Ila mzee nilisema Bishop Mairura apegwe heshima yake. Sio lazima, you can't force Mairura apende Matiang'i na Mairura anapenda Ruto, hapana. Na nimesema Matiang'i wetu ni mtu kidogo. Avatari Maraga ako much better kuliko Matiang'i. Matiang'i ni kitu kidogo. Kama wewe unapenda Matiang'i, penda Matiang'i. Mimi napenda Ruto na Kindiki nimwapende. Mairura anapenda Ruto, ampende. So usikuje hapa ati sababu mwingine asapoti Matiang'i. Kwani Matiang'i ni nani? Mtu anaforce mtu asapoti mtu. Matiang'i ni kitu kidogo, kitu kidogo. Hata yeye amekuwa omba omba hapa.
Omba omba, yani anaitwa omba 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 omba. Omba omba omba, GACHAGUA omba omba, GACHAGUA omba omba, Matiang'i wetu omba omba, omba omba omba. Yani wamekuwa ni omba omba, kuna kitu ingine. Ati unaenda dinner kuona Matiang'i, ati utoe $250. Ai! Yaani ufanye kazi uende kusalimia Matiang'i. Matiang'i akiwa internal security ungefika kwake kwa ofisi, hata simu yake angekuchukulia. Ai! Kura ya Matiang'i itatoka wapi? Lakini nitacheka hawa Wakisii wezi. Kura ya Matiang'i itatoka wapi? Sababu Kisii sio wote wanapenda Matiang'i. Hakuna Mjaluo hata mmoja anaweza pigia Matiang'i kura. Matiang'i aliua Wajaluo sana kwa maandamano. Nani atapigia yeye kura? Waluhya hawezi pigia sababu Waluhya wengi pia nao walikufa. Watu kwa Coast hawezi pigia Matiang'i kura. North Eastern yote ni Ruto. Wakikuyu sio wengi wanapigia Matiang'i, kidogo. Hata GACHAGUA akimwendorse. Wengi wa Kikuyu kwa ground wanasema ni Ruto. Na mtashangaa kura ya Ruto iko mingi. Wengi wa Kikuyu wengi wanachukia GACHAGUA. Wengi, angalia leaders yao, wengi kwa ground Ruto wako na kura mingi sana, mingi. Atashinda na over 60%. Na nimesema mara mingi. Nyinyi hapa kwa social media endelea kutukana wengine, kuja hapo uniite Joyce, mimi naitwa COSMO Choy, sio Joyce. Joyce ni mamako, na ukitaka mamako nimfanyie kazi ni sawa sawa. Mimi naitwa COSMO Choy, mwanaume. Angalia vile nang'ara vizuri. COSMO Choy. Sababu sasa sisapoti Matiang'i wa Kisii ati sasa mimi ni Joyce. Joyce, mimi naitwa COSMO Choy. Eh? Mamako ndiye anaitwa Joyce. Ati Matiang'i. Mimi nahurumia wa Kisii. Ati sasa mnataka ati Matiang'i atakuwa rais. Ah, mnaita Matiang'i the 60. Ai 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 ai. Sitaki kuongea sana. Share hii kitu ifikie kila mtu. Mwambie GACHAGUA anaumia sana hapa Marekani, hana namna. Yaani GACHAGUA anaumia sana. GACHAGUA mwenyewe anaumia kuumia mbaya zaidi. Mpaka hata sisi tunashindwa huyu GACHAGUA namna gani? Ni nini ilileta GACHAGUA hapa? GACHAGUA aende nyumbani akule posho. Sababu vitu amuendei vizuri. GACHAGUA anaishi maisha mbaya hapa, hata anategemea mtu amubebe, sababu hawezi akaita Uber, hana namna ya kuita Uber. Uber sio kama ile ya Kenya ati Bolt. Uber ni gari nzuri kama hii yangu Lexus. Uber ni mtu anaregister Uber, unafanya kazi ya Uber. Gari yako. Gari nzuri. So ni ngumu sababu hawezi, hana account ya kuita Uber. GACHAGUA anategemea ride, mtu atoke kazini akuje amupee ride penye anataka kuenda. Akitaka kuenda dinner, mtu aende kumnunulia dinner nje, akuje amchukue kutoka penye anakaa kwa relatives ama friends. Hata mimi angetaka kuja hapa ningemkaribisha, sababu Wambui ni sister yake, anakuja hapa anapikiwa mukimo na tunampeleka hapa nje. So GACHAGUA saa hii mambo yake imekuwa sio nzuri. Ai, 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 ai. GACHAGUA ameisha. Yaani GACHAGUA from deputy president amekuwa beggar, is a beggar, omba omba America saa hii. Ai. Yaani GACHAGUA amekuwa beggar, omba omba. Eh? Wale masemechi yangu nyumbani wanaitwa Baby Class Kids, wakina Meto na kale kengine ka Kiambu na wengine wanasimama na yeye. Imagine GACHAGUA wenu amekuwa ni beggar, omba omba, kitu yake yote imeisha. Mlikuwa mnatanganywa ati oh, ako na security. Security gani? Nani anampea security? Nani anachua GACHAGUA? Hakuna. Unaona ako kwa paki anatembea tu kama mwenda azimu. Yaani GACHAGUA ameisha. Ai ai ai, Wakenya wale mko nyumbani. GACHAGUA mnaona hapa, yeye ni mtu anategemea mtu amubebe, amupeleke pahali, amunulie hata Chinese food, amupeleke kwake akule. Hoteli ni ngumu, kukaa ni expensive. Uhuru alimfungia pesa yake. Saa ile pesa anapata kutoka kwa watu, ati anaenda kufungulia chama, kulaunch chama yake, hawezi akalaunch. Nyumbani alipewa pesa mingi akaweka kwa mfuko, saa hii ndio hiyo anaweka, sababu umaskini Hata sio maskini, sababu alifanyia Ruto makosa. Wanasemanga karma is, munajua hiyo, mtamalizia nyinyi wenyewe. So vitu imeendea Gachagua mbaya. Tunahurumia Gachagua. Gachagua, rudi nyumbani. Rudi nyumbani, mukae na bibi huko, mukule posho na githeri. Hapa maneno ya Amerika ni ngumu. Amerika achia sisi tumekaa hapa. Hata sisi sasa tunachoka, tunarudi nyumbani, tunakuja tunaona family, tunarudi nyumbani. Hivyo ndio hivyo. Amerika ni ya watoto wadogo saa hii, wakuja wafanye kazi. Sisi sasa tumekuwa wazee. Gachagua. Yaani Gachagua umekuwa reduced kama umekuwa kitu kidogo hivi. Kila mtu wanakucheka. Wanasema ndio huyu Gachagua. Ai, huyu ndio Gachagua. Ai, aka ndio Gachagua. Watu wanasema hivyo siku hizi. Wanakuona kutoka mbali, mtu anasimama hivi. Anaangalia, aka ndio Gachagua. Eh, kaangalie. Kai, Jesus. Mwathani agocwo. Mwathani. Mambo sio hivyo. Ukiwa nyumbani kama ulikuwa umeiba hiyo magari yako unatembea unakaa at least vizuri. Lakini hapa ni nchi geni, hapa ni nchi ya wenyewe, hauna nothing. Wewe sasa ni omba omba. Uwezi uka drive, you have no driving license. Uwezi drive, hauna gari, lazima uite mtu akubebe pahali unataka enda. Yaani unapitia maisha mbaya. Ah, Gachagua umekuwa hivyo. Ai, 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 ai. Sasa wale walikuwa na support Gachagua, shame on you, yani ninawahurumia. Ai, ai, vitu imeendea ndugu yenu vibaya. Yaani Gachagua amekuwa mtu bure kabisa Kenya, Amerika hii. Ai, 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 ai. Amekuwa omba omba. Ai, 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 ai. Jesus Christ. Alikuwa anafikiri akija hapa ndiye arudi nyumbani watu wakuja airport kumshangilia yeye kama shujaa. Ndio sababu alikuja hivyo. Ndiye akija nyumbani watu wamuone ni shujaa, sasa wakuje kwa airport. Hiyo ndio alikuwa anatafuta. Na hivyo ndio wataplani ati tuende kuchukua Gachagua kwa airport sasa. Hapa Amerikani amekuja kufanya nini? Hakuna. Ni nini amekuja kufanya hapa? Hakuna. Ameonana na watu kwa serikali, hakuna mtu anamjua. Nobody. Hakuna. Hakuna sababu, hakuna mtu anamjua. Kazi mo baby, kazi mo. Izi kazi. Leo nimemalizia Gachagua kabisa. Ai, ai, ai. Hata wale wanafuata Gachagua wameona Gachagua ni mtu kidogo. Afadhali hata mimi mwenyewe. Gachagua ni kitu kidogo, mambo yake kuisha kabisa. Matiang'i ni hivyo hivyo hivyo. Ai, ai. Kazi mo baby, kazi mo izi kastaki kuongea sana. Nimemalizia Gachagua vitu yake na nimemalizia Matiang'i. Yote wao wote ni bure kabisa. Tukae nyuma ya rais atuongoze miaka 10, aendelee kutuletea hiyo maendeleo. Akimaliza Profesa AKK atumalizie. Profesa AKK Abraham Kithure Kindiki, AKK Abraham Kithure Kindiki, the next sixth president of Kenya, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mwana wa Mungu, malaika, muntu roho safi, muntu ya kupenda watu ni huyu Kindiki, sio mwizi, sio mang'aa, atanganyi, yaani malaika. Mungu, the sixth president atakuwa ni malaika kushinda Afrika yote, kushinda ulimwengu, na ndiyo Profesa Abraham Kithure Kindiki. That's it. Aye COSMO. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani mpaka ime. Thank you. Asante sana. Thank you. Message approved kabisa na kila mtu unaona ameitikia. Asante sana and God bless you all. Thank you. Thank you.